Umeshawahi kufika mahali ambapo moyo wako umechoka, nguvu zimeisha, na mawazo ya kuacha yote yanakufuatilia usiku na mchana? Labda unaona kama hakuna tena sababu ya kuendelea, kama kila kitu unachojaribu hakina matokeo. Lakini hebu nikwambie kitu. Biblia ina siri za nguvu zinazoweza kukutwa kwenye giza hilo na kukuweka tena kwenye njia ya matumaini na ushindi, na sio mafundisho magumu au ya mbali na maisha yako, bali ni maneno ya moja kwa moja yanayoweza kugeuza moyo wako leo. Ikiwa unataka kujua jinsi ya kusimama tena, jinsi ya kushinda tamaa na kupata nguvu mpya kila siku, basi kaa nami hadi mwisho, kwa sababu utakachosikia hapa kinaweza kubadilisha maisha yako milele. Na kabla hatujaanza, hakikisha umejisajili kwenye channel hii ili usipoteze ujumbe wowote wa kutia moyo na nguvu kutoka kwa neno la Mungu. Wakati mtu anapokutana na changamoto kubwa katika maisha, wakati ambapo mawazo ya kukata tamaa na kuacha yote huingia moyoni, ni kawaida kuhisi kama nguvu zimekwisha na hakuna sababu ya kuendelea mbele. Hali kama hii inaweza kuja kwa mtu yeyote, bila kujali umri, hali ya maisha au imani yake. Lakini Biblia, ambayo ni chanzo cha hekima, faraja na mwongozo wa maisha, inatupatia mwanga wa jinsi ya kushinda hali hii ya kukata tamaa na kuendelea kuwa na matumaini. Ikiwa unahisi unataka kukata tamaa na unajiuliza ni nini cha kufanya, Biblia ina majibu ambayo yanaweza kubadilisha maisha yako na kukupa nguvu mpya za kusonga mbele. Kwanza kabisa, Biblia inatufundisha kuhusu umuhimu wa kutambua hisia zetu na sio kuzikata au kujisukuma kando na kujaribu kuzipuuza. Katika Zaburi 34:13 tunaona kwamba Mungu yuko karibu na wale waliovunjika moyo, anawaponya wale waliovunjika roho. Hii ina maana kwamba hisia zako za kukata tamaa sio sababu ya kujihisi vibaya au aibu, bali ni sehemu ya maisha ya mwanadamu, na Mungu anajua na anashughulikia hisia hizo kwa upendo. Kujua kwamba Mungu yuko karibu na wewe hata katika nyakati ngumu ni hatua ya kwanza katika kujifunza jinsi ya kushinda tamaa. Biblia pia inasisitiza kuwa katika hali ya giza na matatizo, ni muhimu kutegemea nguvu ya Mungu, si tu nguvu zetu wenyewe. Katika Isaya 40:9 tunasoma kwamba Mungu hutoa nguvu kwa wale walio dhaifu na huwapatia nguvu wapya wale wanaomtegemea. Hii ni changamoto ya kiroho na kiakili kuweza kuamua kuacha kujaribu kutegemea uwezo wetu wa kibinadamu tu, ambao mara nyingi hutuchosha na kutuweka chini, na badala yake kuweka imani yetu kwa Mungu ambaye hawezi kushindwa. Hali hii inatufundisha kuwa kukata tamaa sio mwisho wa safari, bali ni mwaliko wa kuungana zaidi na chanzo cha nguvu zisizo na mwisho. Wakati mwingine tunapokata tamaa, huwa tunahisi kwamba hatuna maana wala thamani yoyote. Hali hii inaweza kutokeza hasa tunapokumbwa na matatizo makubwa kama hasara za watu wa karibu, matatizo ya kazi au changamoto za afya. Hata hivyo, Biblia inatufundisha kwamba thamani yetu haipimwi na mafanikio au hali ya maisha, bali ni ya kiroho na ya milele. Katika waraka wa Paulo kwa Waefeso 2:10, tunasoma kwamba sisi ni kazi ya mikono ya Mungu, umeumbwa kwa madhumuni maalum, na hili linapaswa kutukumbusha kuwa maisha yetu yana thamani kubwa hata tunapokosa kuona matokeo ya mara moja. Hii inamaanisha kwamba hata unapona kama maisha hayana maana, bado kuna mpango na kusudi kubwa kwa ajili yako, na hiyo inapaswa kukutia moyo kuendelea mbele. Katika nyakati za kushindwa na tamaa, Biblia inatufundisha pia umuhimu wa kuomba kwa Mungu. Maombi sio tu mazungumzo ya kawaida, bali ni njia ya kuungana na Mungu, kutafuta usaidizi wake na kupata amani ya moyoni. Katika Methali 3:5-6 tunahimizwa kumtegemea Mungu kwa moyo wote na kutotegemea akili zetu pekee, na kumtambua yeye katika njia zetu zote ili aongoze hatua zetu. Hai ina maana kwamba tunapokuwa katika hali ya wasiwasi na tamaa, kuomba na kumtegemea Mungu ni njia ya kupata mwongozo na faraja, na sio njia ya udhaifu. Maombi yanaweza kutupatia nguvu mpya za kuendelea na pia kubadilisha mtazamo wetu kuhusu matatizo Tunayokabiliana nayo. Somo lingine muhimu ambalo Biblia inatupatia ni kuhusu uvumilivu na matumaini. Katika Waebrania 12:3 tunahimizwa kuendelea mbele kama wanariadha, tukikumbuka wale waliotangulia ambao walikabiliana na changamoto kubwa lakini walivyoshinda kwa imani yao. Hii inatufundisha kuwa maisha ni kama mbio ndefu zinazohitaji uvumilivu, si mbio za mwendo mfupi. Kujifunza kuwa na subira na kutofurahia kwa haraka matokeo yanatupatia uwezo wa kuendelea hata tunapokumbana na vipingamizi. Zaidi ya hayo, tunakumbushwa kuangalia mfano wa Yesu Kristo ambaye aliishi na kuonyesha uvumilivu wa hali ya juu hata alipokabiliwa na mateso makubwa, na kwa mfano wake tunapata moyo wa kuendelea. Pia Biblia inatufundisha kuwa tunaweza kusaidiana na wengine katika nyakati za magumu. Katika waraka wa Wakolosai 3:13 tunahimizwa kuendeleza upendo na uvumilivu, kushirikiana na wengine na kusaidiana. Hii inatufundisha kuwa si lazima tukabiliane na tamaa peke yetu. Msaada wa marafiki, familia au hata watu wa imani unaweza kutusaidia kuimarisha moyo na kutupatia nguvu mpya. Kujifunza kutegemea wengine na pia kuwa msaada kwa wengine ni sehemu ya maisha ya Kikristo na njia ya kushinda tamaa. Kwa kumalizia, Biblia inatufundisha kuwa hakuna hali ya maisha inayotokea bila kusudi, na hata nyakati za giza na tamaa zinaweza kuwa sehemu ya mapango mkubwa wa Mungu kwa ajili yetu. Tunapojifunza kushikilia imani, kuomba kwa moyo safi, kuendelea kuwa na uvumilivu na kutegemea nguvu za Mungu na msaada wa wengine, tunaweza kugeuza tamaa kuwa nguvu mpya ya kuishi. Kumbuka, kukata tamaa sio mwisho wa safari yako. Ni mwaliko wa kugeuka ndani yako, kufikia nguvu mpya za kiroho na kuendelea mbele kwa matumaini makubwa. Mungu yupo pamoja nawe, anakuombea na anakupeleka mbele hata unapohisi unataka kukata tamaa. Kama ujumbe huu umegusa moyo wako, usiweke kimya. Jiandikishe sasa ili upokee mafundisho zaidi yatakayokutia nguvu kila siku, na acha maoni yako hapa chini ukishirikisha uzoefu wako au maandiko ya Biblia yaliyokusaidia kushinda tamaa. Maoni yako yanaweza kuwa mwanga kwa mtu mwingine anayepitia giza sasa hivi.